Karibu millardayo.com na AyoTV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti leo Julai mosi 2016, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na gazeti la Mwananchi ndilo linalotufungulia uchambuzi kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Ukawa katika misukosuko, wabunge wengine watatu waadhibiwa, wavaa nguo nyeusi wakidai demokrasia inakufa, Lissu apandishwa kizimbani kwa madai ya uchochezi, bunge la kaanga wabunge 12 wa upinzani. Habari nyingine katika ukurasa huu ambaye inasema kodi ya miamala Tigopesa M-Pesa kuanza rasmi leo, maswali 9 kuenguliwa kwa DC dakika za lala salama. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TAKUKURU yamfichua bilionea wa EFD, Majaliwa apinga madai ya upinzani. Na tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili, katika ukurasa wa pili habari inayosema Ukawa katika misukosuko. Bunge la Jamhuri ya Muungano jana lilimalizika kwa wabunge wa vyama vya upinzani kutoka ukumbini kwa staili waliosema inaonyesha kifo cha demokrasia, huku wenzao watatu zaidi wakiadhibiwa kwa makosa tofauti na mwingine Tundu Lissu akipambana na serikali mahakamani jijini Dar es Salaam. Wafuasi watatu ambao walienda mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu kushuhudia kesi ya Lissu na ambao walikuwa wamebeba mabango yenye maneno uchwara na dikteta walijikuta wakikamatwa na kupelekwa kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa tatu, habari inayosema sakata la Lugumi la malizwa juu kwa juu, kiu ya wabunge kujadili sakata la utekelezaji mbovu wa mkataba baina ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises Limited imezimwa baada ya naibu spika Dr. Tulia Ackson kuagiza serikali kukamilisha utekelezaji wa mradi huo ndani ya miezi mitatu ijayo. Kwa muda mrefu wabunge walikuwa wakisubiri ripoti ya uchunguzi kutoka kamati ya hesabu za mashirika ya umma PAC ili waweze kujadili kwa kina sakata hilo linalohusisha mradi wa shilingi bilioni 37 wa kufunga vifaa vya kielektroniki vya kuchukua alama za vidole AFIS. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema Majaliwa apinga madai ya Ukawa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepinga madai ya wabunge wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa kuwa bunge linaingiliwa na serikali, ikieleza kuwa ibara ya 100 na ibara ya 101 ya katiba imetoa haki na kinga kwa wabunge ili kujadili na kuhoji utendaji wa serikali kwa uhuru bila shaka yoyote ya kuweza kushtakiwa wanapotimiza wajibu wao bungeni. Majaliwa aliyesema hayo wakati akiahirisha mkutano wa bunge na bunge wa bajeti uliomalizika jana. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema kodi ya miamala Tigopesa M-Pesa kuanza rasmi leo. Leo ndio mwanzo wa utekelezaji wa sheria fedha Finance Act 2016 iliyopitishwa katika bajeti ya 2016-2017, ambapo kodi ya ongezeko la thamani VAT itatozwa katika huduma za mitandao ya simu, benki na taasisi za fedha. Akisoma hotuba ya bajeti bungeni hivi karibuni, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, pamoja na mambo mengine, alipendekeza kuongezeka kodi hiyo katika huduma za kibenki zinazotozwa na benki hizo ili kupanua wigo wa kodi isipokuwa riba kwenye mikopo. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika maumivu asilimia 18 miamala benki, wachumi waonya hatari ya watu kuhifadhi fedha majumbani kukwepa gharama, kusababisha kuongezeka kwa ujambazi. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Ukawa wamaliza bunge kwa msiba, serikali yapewa miezi mitatu Lugumi kinara wizi wa milioni 7 kila dakika atajwa. Lakini pia habari ambazo zipo kwa undani katika gazeti hili linasema kikosi maalum kufuatilia EFD, Magufuli Kagame kufungua Sabasaba leo. Lakini pia katika ukurasa wa 5 kuna habari inayosema msako mkali wa vipodozi hatari waja. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Habari inayosema wabunge Sugu kubenea Millya kifungoni. Mbunge wa Mbeya mjini Josephat Mbilinyi Sugu amefungiwa kuhudhuria vikao 10 vya bunge kwa kosa la kutukana. Aidha, mbunge wa Simanjiro Jame Ole Millya na yule wa Ubungo Saidi Kubenea wamefungiwa kuhudhuria vikao 5 kutoka na kusema uongo bungeni. Mkutano huo wa tatu wa bunge la 11 umemalizika kwa wabunge 12 wa upinzani kufungiwa kuhudhuria vikao tofauti vya bunge kutokana na sababu mbalimbali. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa 3, habari inayosema Majaliwa ataka wapinzani warudi. Akitoa hoja ya kuahirisha bunge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana aliwataka wabunge wa kambi ya upinzani bungeni kurudi bungeni ili washirikiane kuishauri serikali kwa maendeleo ya taifa. Pamoja na rai hiyo, Majaliwa amesema bunge linaongozwa na katiba, sheria na kanuni za kudumu za bunge, hivyo ni vyema zikafuatwa ili kuondoa manunguniko yasiyo ya lazima. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema maumivu 18% kwenye benki, tabasamu la wafanyakazi wa sekta ya umma na binafsi juu ya nafuu ya kodi ya mishahara huenda likaondoka baada ya takribani benki zote nchini kutangaza ongezeko la 18% kwenye huduma za kuhifadhi na kutoa fedha. Wachumi mbalimbali walisema jana kuwa mbali na wafanyakazi ambao wataathirika na ongezeko hilo kwa sababu ya mishahara yao inapitia benki, pia watu wote wanaotumia benki wakiwemo wafanyabiashara, wanafunzi na wengine wote wanaotumia huduma za kibenki wataumia pia kwa kukatwa fedha zaidi wanapofanya miamala ya kibenki. Habari nyingine katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema polisi waagizwa kukamata vinara. Serikali imeliagiza jeshi la polisi kukamata viongozi wa kisiasa wakiwemo wabunge wanaofanya uchochezi na kusababisha uvunjifu wa amani. Agizo hilo limetolewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba bungeni jana wakati alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Ulanga CCM Goodluck Mlinga aliyetaka kujua serikali inatoa kauli gani juu ya viongozi wa siasa ambao wamekuwa wakitoa kauli za uchochezi na kusababisha vurugu. Habari nyingine inasema TAKUKURU yamtaja kinara wa wizi milioni 7 kila dakika. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Kamishna Valentino Mlowola amemtaja mtu anayetuhumiwa kutengeneza mfumo huo wa kuibia serikali fedha kwa jina la Mohamed Murtaza Yusufu Ali. Aidha, siku moja baada ya Rais John Magufuli kusema serikali imemkamata mtu huyo ambaye kila dakika moja aliibia serikali kati ya shilingi milioni 7 mpaka 8 kwa kutumia mashine za kielektroniki za kutoa risiti EFD. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema inachunguza kampuni 300 zilizokuwa zikishirikiana na mtu huyo na kwamba 4 kati yake zimebainika kukwepa kodi ya shilingi bilioni 30 na zimetakiwa kuzilipa ndani ya siku 3. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tukiangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika TAKUKURU na TRA wataja mwizi wa EFDS ni yule aliyezungumzwa na Rais Magufuli Ikulu juzi, abainika kutafuna bilioni 30, kampuni zaidi ya 200 matatani. Habari nyingine inasema mahakama ya mafisadi rasmi leo, Majaliwa asema itawafanya watuhumiwa kujiuliza mara mbili, sheria ya rushwa kurekebishwa kuongeza ukubwa wa adhabu. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili, habari hiyo inasema mahakama mafisadi rasmi leo, mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi inaanza rasmi leo Julai mosi. Pamoja na kuanza kwa mahakama hiyo, serikali imeanza mchakato wa kuifanyia marekebisho sheria namba 11 ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini ya mwaka 2007 ili kuongeza ukubwa wa adhabu zinazotolewa sasa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo limeandika Ikulu imwombe radhi DC aliyetenguliwa Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hoja ya waziri mkuu yachomekea Lugumi. Ukawa waja na mabango dhidi ya JPM na Dr. Tulia, wa Tanzania waanza kuonja makali ya bajeti. Aiba pochi ya mganga yageuka nyoka. Lakini pia katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili kuna habari inasema Simba yataja majembe manne mapya. Na tukiangalia kwa ndani ya habari hii katika ukurasa wa 3, habari inasema Ikulu imombe radhi DC aliyetenguliwa. Wananchi wa kada mbalimbali nchini wameitaka Ikulu kumwomba radhi na kumlipa fidia aliyekuwa mkuu wa wilaya mteule wa wilaya Serengeti Mara Emily Ntakamulenga, ambaye alitangazwa kuwa mkuu wa wilaya hiyo lakini akaondolewa katika mazingira tatanishi. Juzi Ntakamulenga alikuwa ni miongoni mwa wakuu wa wilaya wateule waliofika Ikulu kula kiapo cha maadili, lakini cha kushangaza alitakiwa kuondoka kwa maelezo kuwa hakuwa mhusika. Kitendo hicho kiliwashangaza wengi, wakiwemo baadhi ya wakuu wa wilaya waliokuwa Ikulu. Ni habari mojawapo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia tukiangalia gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele limeandika Lissu atoa kauli nzito, atetewa na mawakili 11, apewa dhamana. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Milia Sugu kubenea matatani, kauli zao kwa Tanzanite 1 Dr. Mwinyi ni uongo. Habari nyingine inasema polisi da wa mnasa jambazi hatari wa mauaji. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TFF sasa kusimamia mechi za kimataifa. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Lugumi yazikwa, naibu spika apeperusha tumaini la kujadiliwa, afunga ukurasa, Ukawa wasema wanaotuhumiwa wawajibishwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wabunge wa Ukawa watupwa kifungoni. Maumivu bajeti ya JPM 2016 2017 kuanza leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mfanyabiashara milioni 7 kwa dakika abanwa, Lissu kotini tena. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia tukiangalia magazeti ya michezo leo, gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kwa ufundi huu wa Omoji Yanga kwisha, ataka mastreka watatu kama viberenge, kambi ya hamia Moro. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kamusoko Yondani wapata mtelezo Yanga, Mourinho ashusha presha, lakini ghafla Wenger kamwebukia Benteke Fasta. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili, habari inasema karibu darajani, Chelsea ya mnasa mrisi sahihi wa Drogba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Champion leo nalo limeandika Mahadhi amtikisa Msuva, da Msuva ashindwa kuvumilia, asema haya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema sakata la kupigwa na ngoma, Amissi Tambwe afichua siri, kazi ipo, Wakenya waingilia dili la Mavugo kutua Simba. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Malinzi aiwakia Yanga kisa Mazembe. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Gazeti la Bingwa nalo limeandikwa kimenuka Yanga, bifu la ngoma, Tambwe la igawa timu, uongozi waingilia kati kurudisha upendo, Jerimuro aitwa kamati ya maadili TFF. Habari nyingine inasema Omoji atua dau siku mkubwa, apewa majukumu mazito Simba Sport Club. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Yanga Sport Club yaikalia kuti kavu kombe la shirikisho. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Hili la Bingwa. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema kama utani vile Ureno ya Ronaldo yatinga nusu fainali Euro 2016. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa pekee, ambapo katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoona kuna habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, ila tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.